Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tupungiane mikono wale wote ambao hamna furaha. Basi kama una furaha tupungiane mkono. Haleluya, haleluya, haleluya. Niwakaribishe tena katika mchana wa leo, mchana ambao mbingu zimekubali kuweza kunena nasi, na tamanio langu ni kwamba tuendelee kubarikiwa na mbingu kupitia somo la mchana wa leo. Niwashukuru sana kwaya kwa wimbo mzuri, wimbo wa Yusufu. Naamini tutatembea nao na kila siku basi ndo mtakuwa mnaimba hapa kabla sijasimama. Kwa hiyo mezeni hiyo ngoma ikae sawa. Jana ilikuwa ni siku ya pekee ambapo tuligusa fungu la pili, la kwanza na la pili asubuhi, tukafunga fungu la tatu na la nne jioni, na nikasema leo tutaendelea pale tulipoishia jana, na leo tutaendelea pale pale kwenye fungu la tatu na fungu la nne la sura ya 37 ya kitabu cha Mwanzo. Bwana atatuongoza kwenye mambo fulani pale kadhaa, alafu tutaishia hapo. Katika kuzungumza siku ya jana, moja kati ya vitu tulivyoviona ni kwamba katika maisha ya kila siku kubali kuwa mkweli hata kama itakugharimu kiasi gani. Na tukasema kwamba Yusufu alionekana kupeleka habari mbaya ya ndugu zake. Ndugu zake walipokuwa machungani walikuwa wanafanya mambo mabaya na mambo magumu ambayo kimsingi walikuwa hawaiwakilishi vyema tabia ya mbingu kule walipokuwa wanaishi. Na hapa nitazungumzia kitu asubuhi ya leo kwenye hicho kipande cha fungu hicho. Lakini baadaye tukasema kwamba ukiwa mkweli ukubali kuchukiwa, ukubali kutengwa, ukubali kuwa adui wa watu, maana wa kweli siku zote wanakosa marafiki na hawawezi kuwa na marafiki. Lakini tukazungumza kitu cha maana sana ya kwamba moja kati ya makosa ambayo aliyafanya Yakobo huyu Israel ni kuonyesha upendeleo kwa mwanae Yusufu. Na tukasema upendeleo unapoingia ndani ya kanisa ni dhahiri ya kwamba changamoto inaweza ikaanza muda wowote. Yaani ikatokea mtu fulani anafanyiwa kitu kwa sababu ya mapenzi ya mtu mwingine. Hapo ndipo shina la matatizo linapoanzia. Maana wengine hawakubaliani na mambo kama hayo. Kwa hiyo tukasema upendeleo isiwe ni kitu namba moja kwa kanisa la Mungu, lakini hata kwa watoto wetu ambao tunao ndani ya familia zetu. Sasa natamani turudie ule mstari wa 4 wa sura ya 37 fungu la 4 kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na lile fungu la 4.
Biblia inasema ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakusema naye kwa amani. Sasa ukirudi kwenye fungu la pili, anasema hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Na kipande cha mwisho ambacho natamani ndicho tuanze nacho katika asubuhi ya leo, anasema Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Sasa hapa kuna shida ambayo tusipokaa vizuri hatuwezi tukaitatua vyema. Fungu la 4 linasema ndugu zake Yusufu hawakuzungumza naye kwa amani. Ninaelewa kabisa katika maisha kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaguswa na jambo fulani, jambo ambalo linaweza lisikufurahishe sana au likakuumiza kiasi ambacho ukaona watu wengine si sehemu salama ya maisha yako. Yaani ukaumizwa na watu kiasi ambacho ukikutana nao tena haufurahii kukutana nao. Mtu mmoja aliwahi kusema, ukiumwa na nyoka alafu ukapona, wakati mwingine ukipita jani likikupitia tu unahisi ni nini? Ni nyoka. Katika maisha ni kweli tunaweza tukapitia aina fulani ya changamoto ambazo Yusufu alizipitia. Si ajabu hata ninapozungumza sasa kuna mtu fulani ambaye hazungumzi na ndugu yake, tena ndugu yake wa karibu, ndugu yake wa kuzaliwa. Wengine ni kaka, wengine ni dada, wengine ni baba, wazazi wao hawazungumzi nao, na tuko tumeketi mahali hapa. Na si ajabu mwingine ananifuatilia sehemu fulani kupitia mitandao ya kijamii, hauzungumzi na mwenzako. Na ndugu wamekuwa ni sehemu ambayo wewe unaona si mikono salama tena. Hauwezi kuwaambia tatizo lako, hauwezi kuwaambia hoja yako, hauwezi kuwaeleza yale yanayokusibu, maana ukihitaji kuzungumza nao ni kama vile wao sio sehemu salama tena, hawawezi kusikia jambo lako wakalishughulikia. Nataka nikuambie katika mchana wa leo, hata kama unapitia uzoefu wa namna hiyo, elewa namna sahihi ya kutatua matatizo uliyo nayo. Elewa namna sahihi. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba Yusufu anaeleza habari zao mbaya, jambo waliloamua wao kulifanya, badala ya kukaa na ndugu yao, badala ya kuzungumza, badala ya kutafuta namna njema ya kusolve matatizo yao, wao wakaona suluhisho ni kutokuongea na ndugu yao kwa amani. Hivi nikuulize, ikatokea leo umemnunia mtu na hauongei naye kwa amani, na ni ndugu yako wa karibu, na ni baba yako, ni mama yako, ni mtoto wako, ni mume wako, ni mke wako, Hauongee naye kwa amani, je, utakuwa umepata suluhisho la changamoto yako? Au nyie ndugu zanguni mnayapataga? Nauliza, utakuwa umepata na suluhisho la changamoto yako? Elewa namna njema ya kutatua matatizo. Nilitegemea ndugu zake Yusufu wangekaa naye na kuzungumza naye, na kama kuna jambo ambalo lilizungumzwa juu yao na lina ukweli ndani yake, wangekaa chini wakaelewa, wakasuluhisha, wakatengeneza, wakarekebisha, ndipo wasimame kusonga mbele. Unajua, wakati mwingine kuna mambo yanaweza yakawa yanasonga juu yako na ni mambo ya ukweli kabisa, yaani ni ukweli umefanya, lakini tena anapotokea mtu kuja kukuambia ukweli unakuwa mkali. Badala ya kukaa chini na kusikiliza, wewe unakuwa mkali. Wapendwa, nataka niwaambie kitu katika mchana wa leo. Kama kuna jambo la pekee unaloweza kulifanya endapo mtu akikwambia ukweli, badala ya kuchukia, furahia, lifanyie kazi, utakuwa salama. Utakuwa salama. Wakati fulani ni kweli tumekuwa tukitenda mambo tena tukawaumiza wengine kwa makusudi, wakati mwingine tukawaumiza si kwa makusudi na bila kuelewa ya kwamba tumewaumiza. Unajua kuna mtu anafanya jambo alafu likamuumiza mtu fulani bila yeye kujua kwamba amefanya nini, na hata ukimuuliza ilikuwaje, hata yeye hafanyi nini, hajui. Na wewe umebaki umevimba nalo moyoni, limekukaa, unakufa nalo bure. Kama kuna jambo ambalo linakuhusu na umeambiwa juu yako hilo swala ulirekebishe, kaa chini, tafakari. Jana wenyewe niliwaambia na ninawakumbusha tena, nikamwambia unajua kuna kitu kingine ukiambiwa wewe mwenyewe unajikubali kwamba unasema kwa kweli hata mimi huu mdomo umefanya nini, umezidi. Kama kuna kaunzizi kanasumbua, unasema kwa kweli hata mimi hao waume za watu nimepita nao wa kutosha, imetosha, inazidi. Unakaa chini unatafakari, unaelewa kabisa ya kwamba hii ni hali ambayo niko nayo, ni ukweli ambao nimeambiwa, na unakaa chini unatafakari, unafanyia kazi, unafanya maamuzi magumu ya kuachana na hiyo tabia mbaya. Kitu kingine ambacho natamani sana tukielewe, ukirudi kwenye upande wa fungu la pili, ile kipengele cha mwisho, anasema ndugu zake Yusufu alipeleka habari zao mbaya. Hapa kuna mambo mawili ninachokiamini kabisa. Familia ya Yakobo ilikuwa ni familia ya mcha Mungu, na alikuwa amewafundisha watoto wake maadili yaliyo mema, na si ajabu wakati wanaamka asubuhi, kabla hajaenda machungani, walikuwa wanaimba, Bwana asubuhi kucha nitakuinua, sauti yangu kuomba nipate baraka. Wanaamka wanaenda machungani. Familia ile ile ambayo walikuwa wanalala pamoja, walikuwa wanaamka pamoja, walikuwa wanafanya kazi pamoja, lakini wakienda machungani, habari zinazokuja si zile ambazo zinaonekana zikiwa nyumbani. Habari zinazokuja ni tofauti na habari zile zinazoonekana wakiwa nyumbani. Maana yake ni nini? Tabia walioionyesha nyumbani ni tabia tofauti na ile waliokuwa wanaonyesha wakiwa machungani. Sasa sikiliza, kama kuna mambo ambayo unapaswa ufanye kama Mkristo ni kushikilia sana dini na utambulisho wa nyumbani kwenu. Halo? Yaani kama kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanyie kwa juhudi zote ni kuhakikisha ya kwamba dini uliyoishikilia toka nyumbani unaishikilia mpaka mjini. Kuna watu tumekuwa na dini mbili. Kuna watu tumekuwa na dini ya nyumbani, lakini wakati huo tumekuwa na dini ya mtaani.
Yaani huyu Mwadventista Msabato unayekutana naye leo siku ya Sabato sio utakayekutana naye kesho siku ya Jumapili. Huyu Mwadventista ambaye unakutana naye akiwa nyumbani kwao sio yule Mwadventista ambaye unakutana naye akiwa sehemu yake ya kazi. Maana tayari ana dini ya nyumbani na dini ya nje ya nyumbani. Yakobo aliwafundisha watoto wake akiamini ya kwamba aliwalea katika malezi ya kumfahamu Mungu wa mbinguni. Lakini matokeo yake watoto walichokuwa wakikitenda sicho kile walichofundishwa nyumbani. Kwani waambie kitu wazazi, mara nyingi tumeishi na watoto tukifikiri tunaishi na malaika, lakini ukweli ni kwamba hatuishi na malaika. Tunaishi katika ulimwengu ambao ushaharibika. Namna ambavyo unamuona nyumbani sivyo alivyo mtaani. Kwa hiyo kama tusipochukua jukumu la kukaa na kuzungumza na watoto wetu na kuwafahamu watoto wetu, tutahisi tunaishi na malaika. Mwisho wa siku kumbe tunaishi na vibaka ndani ya nyumba. Na ubaya ni kwamba dunia imevurugwa. Tunaishi katika wakati ambapo ushoga umeshamiri, tunaishi katika wakati ambapo usagaji umeshamiri. Yaani mwanaume kutembea na mwanaume mwenzake kwa tendo la ndoa anaona si kitu, au ni kitu cha kawaida. Mwanamke kulala na mwanamke mwenzake anaona ni kitu cha kawaida. Na watu wengi tunakaa na watoto tukiamini ya kwamba hawana hizo tabia, lakini wanapoenda wanakutana na marafiki ambao wanawafundisha michezo ya ajabu na ya hovyo isivyo kawaida.
Wakati wote tunaenda
Yaani kama kuna kitu ambacho mzazi unatakiwa ujifunze na uwe nacho ni kuhakikisha ya kwamba dini ambayo mwanayo anaionyesha nyumbani ndiyo dini ambayo anapaswa kuionyesha mtaani.
kuelewana, tafadhali kwa mtulivu, tunaelewana wakati naanza kuelewa, tumeelewana wadogo zangu?
Hivi niwaulize,
Wewe unaenda kutoka hivi,
wangapi wanaenda na watoto wao shule? Wangapi wanakaa nao shule?
tumeelewana? Wakati ibada inaendelea, mnakaa.
Wangapi mwalimu akifundisha nao wapo pale?
Wale mnaokuwa mna tabia ya kuruka ukuta, kwa jina la Yesu mwache. Tumeelewana?
Wengine mnafikiri mnaishi na watoto, kumbe mnaishi na wake za watu.
Ni hapo usiku wakati wa vipindi,
Wengine mnafikiri mnaishi na watoto, kumbe mnaishi na waume za watu.
tumeelewana?
Mambo wanayoyatenda mtaani ni magumu kuyasikia, hujawahi ona.
Pia
Mwingine watoto wakiwa nyumbani ni wazuri sana, lakini acha huyu mtoto aende chuo, utaelewa
kambi baba barikiwa alikuwa wanafundishwa vizuri
mambo wanayoyafanya ni ya hovyo.
kila wakati,
Tena hata wengine wanajiuza, ni madada poa kule mjini.
wakati wa kufanya
Yaani mtoto wako huko mgusu unakula gombo, sasa hivi yeye usiku ametoka kuwa dada poa.
wakati wa mapumziko,
Wiki kama mbili zimepita, nilikutana na familia moja. Wakati tunaongea
Nyie watoto sio kwamba hamsikii, ila
mama, nilikuwa naongea na binti yake. Kwanza alianza kwamba binti anaumwa vitu havielewi. Nikamwambia. Basi tukakaa, nikamwambia wewe ukimcheki binti yako mienendo yake ikoje? Akaambia ni pastor, katika vitu namshukuru Mungu ni huyu mwanangu. Yaani mambo hayo ya wanaume hana kabisa. Namshukuru Mungu mno. Yaani huyu sijawahi kuona binti kama huyu. Mimi mwenyewe kwa kweli najifuata na watoto wengi, ila huyu yuko sawa. Kaambia. Kaambia basi. Kwa hiyo unafikiri tatizo ni nini? Tukaongea naye. Baadaye tukamuita binti. Tukawa tunazungumza. Tukaongea na mama na nini, maana ilionekana mambo fulani hivi. Nikamuuliza binti, una mwanaume? Akanambia sina. Safi. Nikamuuliza swali la pili. Nikamwambia ingetokea Mungu yuko hapa na akakuuliza umeshawahi kulala na mwanaume, ungejibuje? Akasema pastor, nimeshawahi tangu form 2.
Binti ana miaka zaidi ya 20. Mama anasema huyu ndiye binti ambaye kwa kweli nikitazama ninategemea yuko. Alafu binti mwenyewe anasema ameshalala na mwanaume tangu form ngapi? Form 2. Tena akaniambia mwanaume mwenyewe alikuwa ni mwalimu wangu. Akasema form 2 ile ilikuwa sio sana, lakini kwa kweli form 4 yalinifanya kama mke. Niliona yule mama aliinamisha kichwa akakaa kama karibia dakika 10 hivi. Nilichokiambulia pale chini niliona machozi. Halo? Na bado tumaini lake alikuwa ameliweka kwa binti, akiamini huyo ndio binti aliyefanya nini? Nazungumza na watu. Huyo ndiye binti aliyefanya nini? Aliyetulia, aliyebaki. Yaani kama vile ilikuwa kama ningekuwa ni maonyesho, ndiye binti pekee angempeleka kwenye nini? Kwenye maonyesho. Lakini huyu ambaye alitegemea ya kwamba atamweka vizuri, atajivunia juu yake, leo anamkatisha tamaa, anamtoa machozi. Dini aliyokuwa nayo nyumbani ni tofauti na dini aliyokuwa nayo wapi? Mtaani. Utashangaa kuona Waadventista wa Sabato wengi leo ukiwaona kwenye mikutano wako sawa, lakini ndio wa kwanza kugombana na majirani. Akifika mtaa mzima hakuna anayepatana naye, maana hapo mtaani hapafanya nini? Hapakaliki, hapaeleweki. Na ukijaribu kutafuta chanzo, hivi chanzo ni nini? Hivi inakuwaje wewe mmoja ugombane na majirani wote? Hivyo majirani wote ndio wana changamoto ama ni wewe mmoja? Unakuta ni wazuri, waimbaji wa kwaya wazuri ndani ya kanisa, na tena ukiwakuta wanaimba wanamachi na vidole juu kabisa. Kabati hiyo hapo. Wako busy wanaimba, lakini ukienda majumbani kwao nyimbo zinazosikilizwa sio zile wanazoziimba. Yaani kama leo ingekuwa mbingu zimeshuka zikasema kila mmoja aweke simu yake hapo mbele, alafu tuanze kufungua nyimbo zilizopo kwenye simu, hapo vipi? Kuna watu wakijikagua wanasema kwa kweli mimi nina zile tatu za mbiu tu ndo ingeishia pale, mengine naelewa mimi mwenyewe. Kwa hiyo watoto wa Yakobo wakawa na dini ya nyumbani na dini ya mtaani. Mimi nataka niwaambie kitu watu wa Mungu katika mchana wa leo, katika mambo ambayo tunatakiwa tuyashikilie vizuri ni ile dini ambayo tulifunzwa nyumbani tuwe nayo mtaani, maana watu watakapotuona wakaiona hiyo dini ambayo tuko nayo ndani ya mioyo yetu, watamuona Mungu hata kabla hatujawaambia neno lolote. Yaani usitegemee kwenda kuweka effort kubwa hapo mtaani. Yaani inabidi watu wahubiriwe na wewe na mtindo wako wa maisha na dini ulionayo, hata kabla haujaenda kuweka effort ya wiki tatu, hata kabla hujaenda kufungua madarasa. Inabidi watu waone ya kwamba hakika huyu mtu Mungu anaishi ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu unaiakisi tabia halisi ya Mungu. Sikiliza, kwa kuwa na dini mbili, watoto wa Yakobo hawa kaka zake Yusufu walifanya tukio baya la kumuuza ndugu yao bila kutafuta suluhisho. Ukisoma Biblia, walitaka kumuua. Kabla ya kutaka kumuua, ndugu yao mmoja akasema hapana, kuliko tumuue tufanye nini? Tumuuze. Na niwaulize, walivyorudi nyumbani walimwambiaje baba yao? Ameliwa na nini? Na wanyama wakali. Haya, tuwe wa kweli. Ni kweli aliliwa na wanyama wakali? Hivi walifundishwa nyumbani kusema uongo? Walifundishwa nyumbani kucheza mchongo? Nani aliyewaelekeza ya kwamba kuna michongo hivi na tunaweza tukafanya hivi?
Maana huenda ikawa Yakobo aliamini ya kwamba watoto wake walikuwa ni waaminifu, walikuwa ni wakweli, jambo alilokuwa wanalifanya lilikuwa ni sahihi. Na hata hivyo anavyopokea habari, mzee wa watu wanalia, anaomboleza, anagalagala, akiamini ya kwamba mtoto ameliwa na wanyama wakali. Kumbe masaiba wamemuuza, wakulungu wako kazini, wamemuuza ndugu yao na wamempiga kwa bei ndogo tu, yani hahitaji bei kubwa, wakagawana mshiko, wakatembea. Dini mbili, leo unaonekana hivi, kesho kutwa unaonekana vile, kwa sababu ya kuwa na dini mbili, mtindo miwili ya maisha. Watoto wa Yakobo wakamuuza ndugu yao. Lakini hivi Biblia inasemaje kuhusiana na watu wenye dini mbili? Ufunuo sura ya 3 fungu la 16. Ufunuo sura ya 3 fungu la 16. Biblia inasema, basi kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitakutapika. Biblia imeweka wazi ya kwamba Mungu mwenyewe hahitaji watu ambao wana aina mbili za dini, wana mitindo miwili ya maisha. Kama ni Mkristo, unaamua kuwa Mkristo, kuwa Mkristo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamua kuwa baridi, kuwa baridi kweli kweli, kuwa mpagani kweli kweli, nenda disco kweli kweli, fanya umalaya kweli kweli, fanya uchawi kweli kweli, kuwa mwongo kweli kweli. Chochote unachokiona ambacho hakifai kufanya, kifanye kweli kweli, maana umeamua kuchagua kuwa baridi. Lakini kama umeamua kuwa moto, kuwa moto kweli kweli. Kama ni kusoma neno la Mungu, soma neno la Mungu kweli kweli. Kama ni ibada, fanya ibada kweli kweli. Kama ni maombi, fanya maombi kweli kweli. Kama ni kuhudhuria kanisani, njoo kanisani kweli kweli. Yaani kama unaamua kujitoa kwa Mungu, jitoe kwa Mungu kikamilifu, kiasi ambacho hata watu wakikutazama wanaelewa ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu kweli kweli. Jitoe. La sivyo, Biblia inasema hakuna dini ya hapo katikati, kwamba dini kidogo na umbea kidogo, hamna. Kwaya kidogo na disco kidogo, hamna. Huku kidogo na vile kidogo. Mungu anatoa jibu tu fupi, wala hata hatumii sentensi nyingi. Anatumia neno moja, nitafanya nini? Nitakutapika. Na mimi tamanio langu, sitamani kuona katikati yetu eti jinsi tulivyokaa hapa, jinsi tulivyopendeza na magauni yenu wanakwaya, wengine ya pinki, mengine ya maua maua, mengine kila hivi, eti utapikwe kwa sababu umeamua kuwa na nini? Tusifikie wakati huo. Mimi binafsi, mimi mwenzao natamani kwenda mbinguni. Yaani natamani kwenda mbinguni kabisa. Na kwa sababu natamani kwenda mbinguni, sitamani kutapikwa. Sikiliza, kuwa na kawaida ya kuhifadhi yale maadili mazuri unayoyapata nyumbani kwenu. Kila mtu hapa ana nyumbani kwao. Haijalishi ni mtu mzima, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni kijana, kila mmoja ana nyumbani kwao. Na kila mmoja kuna namna ambavyo alilelewa kwa namna ya kumpendeza Mungu. Na kuna wengine ni kweli waliipokea dini, wakapokea maadili ya kimungu wakiwa watu wazima, wakamwelewa Mungu, wakaingia katika kanisa la Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba yale maadili uliyokutana nayo yashikilie, uyahifadhi, maana hayo yana baraka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yahifadhi, tembea nayo kila wakati. Yaani nikiwa chuo kikuu nakumbuka nilikuwa ni mwaka 2013 nikiwa pale Arusha, kijana mmoja tumeanza mwaka wa kwanza mpaka tunamaliza mwaka wa tatu, sikuwahi kumuona kanisani hata siku moja, wala kwenye mambo ya dini sikuwahi kumuona, Ila uwanjani tulikuwa tunakutana naye sana. Maana mimi pia nilikuwa napenda kucheza mpira. Uwanjani tunakutana naye sana. Kwenye mambo mengine ya kijamii tunakutana naye sana. Ila kanisani sikuwahi kumuona. Kwa hiyo sikuwahi kufikiri kwamba ni Mwadventista Sabato. Siku moja, unajua wanachuo, unajua wanaishi kwenye mageto. Siku moja kwenye pita pita zangu ndo tunaingia pale geto. Natoka kwenye geto la mtu, natoka sasa naenda geto kwangu. Nikapita kwenye chumba kinapigwa, ilikuwa ni nyimbo fulani hivi za Kurasini, na nikasikia mtu humo ndani anaimba kweli. Kasema anaishi humu si ni fulani. Huyu jamaa na Kurasini wapi na wapi? Nikasema basi ngoja nigonge kujua kama kweli ndiye anayeishi humu. Na ana sauti ya tatu kweli nzuri sana. Anapiga sauti ya tatu kali sana. Nikasema hata hivyo nilikuwa mwalimu wa kwaya TUCASA, nikasema huyu kama ni mwana TUCASA atafanya nini? Atatufaa. Alafu mimi nikajua ndo wale mwaka wa kwanza wameingia, kwa hiyo tuwawahi mapema. Kugonga nikamkuta mwamba ndo mwenyewe. Bwana karibu. Asante bwana. Haya vipi bwana? Safi. Nikamwambia bwana, nimesikia unapiga sauti ya tatu kali kweli. Asema wewe uelewi, mimi msabato bwana. Wewe? Aka mimi msabato, mimi natokea Bariadi, akanitajia mpaka na kanisa, na hata ukienda pale wazazi wangu utakuwepo. Na kwa taarifa yako, mwaka huu mzee wangu mimi ndo mzee wa kanisa pale. Na CV akafanya nini? Akaniwekea mezani. Nikamwambia sasa ndugu yangu vipi? Mbona hauji sasa, hujihusishi na mambo ya kanisa? Tangu umekuja sijawahi kukuona kanisani, sijawahi kukuona kwenye mambo ya dini na nini. Akasema haya mambo wewe yaache tu, lakini jua mimi ni nani? Ni Msabato. Tukamfanyia kazi sana. Lakini wale wanaoendaga disco wanajua wanaenda naye. Wale wanaenda kwenye matukio ya hatari wanaendaga naye kabisa. Nikamwambia ndugu yangu, sikiliza, ni kweli wazazi huku ulipo hawakuoni. Maana akawa ananiambia wewe usinione tu hapa, mimi huku si mnaniona tu, lakini mimi nikirudi nyumbani, yani mimi ndo mwenyewe. Yani asubuhi mpaka darasa la walimu nafanya nini? Akirudi wapi? Akirudi wapi? Lakini akiwa chuoni simsingizii. Nimemhifadhi kwa jina kwa sababu za kiusalama. Lakini ndiyo maisha yake aliyochagua, ya kwamba mimi nikiwa nyumbani nitataka nionekane hivi, lakini nikiwa mtaani, nikiwa chuoni nitahitaji pia nionekane. Amechagua. Lakini mimi ninachokuomba katika mchana wa leo, usichague kuonekana tofauti na ulikotoka. Yale maadili mazuri ambayo Bwana ameyahifadhi ndani yako kupitia wazazi wako, kupitia walezi wako, kupitia kanisa lako, yahifadhi hayo. Na popote unapokwenda tembea nayo. Lakini kingine, tengeneza marafiki ambao unaendana nao. Halo, hiyo kutengeneza marafiki. Wengi tumekuwa na aina mbili ya maisha, tumekuwa na dini mbili kwa sababu ya aina ya marafiki ambao tumewachagua. Wengi tumeshindwa kuchagua marafiki sahihi katika maisha. Na unakuta marafiki wanaweza kukupeleka kwenye shimo ambalo ulikuwa hujatazamia. Mwingine ulikuwa unakuja kanisani vizuri, lakini aina ya marafiki uliowapata sasa wanakufanya ushindwe kuhudhuria kanisani vizuri. Ulikuwa mtoaji, mrudishaji wa zaka na sadaka vizuri, lakini baada ya kupata rafiki fulani, mama fulani, baba fulani, kijana fulani, amekufanya hali yako ya kiroho ya kurudisha kwa uaminifu zaka na sadaka umeacha, umeamua kurudi nyuma. Kuna marafiki wengine wako ndani ya kanisa lakini sio marafiki wazuri. Na mimi nataka nikwambie katika mchana wa leo, si kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako. Halo? Hata kama unamuona anajua kutabasamu, anajua kucheka, ukiongelea hey, shosti kenke. Sio kila mtu anafaa kuwa rafiki yako, si kila mtu. Maana wako wengine utacheka nao, mtazungumza nao, mtafanya mambo mengi, lakini bado watageuka kuwa kichomi kwako. Ili ujue ninachokuambia ni ukweli. Utafanya jambo sasa hivi ambayo unafikiri ni rafiki yako. Halo? Naomba mnisikilize vizuri. Yaani yule unayefikiri ni rafiki, naye ana rafiki mwingine ambaye sio kwamba wanazungumza sana na sio kwamba ni mashosti sana, ila tu wanafanya nini? Wana huo wanazungumza. Na wewe kwa sababu limekubana la rafiki yako ukaona ngoja tu nishare na huyu, si kwa nia mbaya. Alafu ukaongea naye ila ukamwambia sasa hiyo ni siri yako usimwambie. Lakini kumbuka huyu uliyemwambia naye ana shosti yake, yani kindakindaki kama yule wa kwako, ambaye kwa kweli asipomwambia huo umbea anasema friji haligandishi. Akifika anambia shosti yako, nikwambie na ubuyu tena ameupa na jina zuri mkauita nini? Tena ubuyu wa Babu Isa wa Zanzibar kabisa, yani wa moto una pilipili kabisa. Ngoja nikuwekee mezani, ila usimwambie. Naye anamwambia. Kumbuka naye pia ana rafiki yake ambaye kwa kweli hawa sio kwamba ni rafiki yake sana, ila wanafanya nini? Na anatamani alitoe hilo kubwa, toa azungumze. Akitoka hapo naye anaenda kumwambia sasa, ndugu yangu, ila usimwambie haya, ila usimwambie mtu zimefika ngapi hapo. Mwishoni zinazunguka zinamrudia aliyefanya nini? Haya, bado una rafiki hapo. Halo? Kwa hiyo unapokaa katika maisha yako ya Ukristo, tengeneza marafiki ambao kama ni safari ya kwenda mbinguni watakusaidia kwa hakika kufika mbinguni. Haleluya! Yaani usichukue tu mtu ili mradi. Sio kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako, lakini kila mtu anapaswa kuwa na rafiki. Ila si kila mtu anapaswa kuwa rafiki. Wengine wabaki kuzungumza, kupiga story, kucheka, kuongea mambo mengine, ila wasiyajue maisha yako. Maana marafiki wamekuwa na tabia ya kuharibu tabia za watu. Kwani wanaoharibu vijana ni akina nani? Si marafiki? Lakini kwa sababu pia na wazazi wakati fulani wameshindwa kushika wajibu wao kama wazazi na kufanya wajibu wao kama wazazi na kukaa na watoto na kuzungumza nao na kuongea nao mambo yanayowahusu. Kwa hiyo watoto wakaona ya kwamba marafiki ni sehemu sahihi ya kueleza mambo yao, wakashindwa kusikiliza sauti za wazazi wao.
Huyo mlima ndio mlima pia.
Nataka unisikilize vizuri. Usikubali. Nimefanya nini? Nimesemaje? Usifanye nini? Maisha yako ya awali yabadilishwe na uhalisia wa sasa. Yaani kwa namna moja ama nyingine, jitahidi sana maisha yako uliyokuwa nayo zamani, yaani yale uliyofundishwa, yale maadili uliyokuwa nayo yasibadilishwe na mtindo wa maisha ya sasa. Kuna watu walikuwa na maisha ya kawaida, lakini sasa hivi maisha yamebadilika, wamepata fedha kidogo. Tena uzuri nyinyi mko kwenye madini. Mtu alikuja anavaa t-shirt ya blue tu, mpaka akitaka kuelekezwa kwake anaambia bwana, kuna kale kajamaa, kale ka baba fulani kanakovaaga t-shirt ya nini? Nyie kuna watu wanajua kuelekeza. Yaani mchungaji unaweza kuwa unapita zako na koti lako, sio kwamba hauna mengine ila ndio unayolipenda. Wapi kale ka mchungaji kenye koti la kijani? Ah, sio wewe. Yaani mtu anakuelekeza. Na hayo ni maisha ya mtu. Watu wanajua kuelekeza mno. Na baadaye huyu mtu wa Mungu na t-shirt yake ya blue aliyokuwa amezoeleka nayo, Mungu amemsaidia kwenye pitapita zake, pak pak, kapiga mzigo, madini haya hapa yamekubali, maisha yamebadilika, kajenga nyumba nzuri, kanunua usafiri, kaajiri watu, Mungu amembariki kwa namna hiyo. Baada ya kubarikiwa akasahau maadili aliyokuwa ameacha. Baada ya kuwa na mke mmoja akaamua kuongeza mke wangapi?
Alikuwa anakunywa maji, sasa hivi akahamia kwenye soda. Baada ya kuhamia kwenye soda, sasa hivi yuko kwenye nini? Kwenye pombe. Ukimkuta amekaa na Castolaga pale ama Kilimanjaro na kiti cha juu, anakuambia anayaona maisha katika mwanga uliofanya nini? Ulio bora. Si ndio kile kinywaji kimeandikwa kwamba unayaona maisha katika mwanga ulio, na yeye anafikiri anaona maisha katika mwanga ulio bora, kumbe ndipo anapoharibu maisha yake. Sikia, haukuwahi kulewa ila sasa unalewa. Yaani maisha ya zamani umeacha, maisha ya sasa yanakupeleka. Tabia za wanawake ukuwa nazo, lakini sasa kila kona umewekeza. Sikiliza, ulikuwa mstari wa mbele kwa kazi ya Mungu, lakini hadi sasa mpaka uje upigiwe magoti. Yaani kuna wapendwa, yani wao mpaka wapigiwe magoti. Mtu wa Mungu tusaidie, tusaidie.
Ingia katika ibada kuu ni
Yaani hela aliyezitoa ni Mungu akaziwekeza kwako, bado unataka watu mambo yanakwama kanisani waje eti kukupigia magoti ufanye kazi ya Mungu.
tuombe kwa sauti
Nilokuwa nataka kulisema, ngoja ninyamaze nalo kwanza.
watoto wazuri, tumeelewana
Huko ni kukosa akili ya kumfahamu Mungu vilivyo vizuri.
na kuombea
Ni akili ya kushindwa kumwelewa Mungu.
hivyo.
Maana Mungu ndiye mpaji, Mungu ndiye anayetoa. Inakuwaje huyu anayetoa leo aje kupitia watumishi wake, kupitia watu wa Mungu kanisani, wachungaji, wazee wa kanisa, eti waje kukupigia magoti kutaka kuziomba hizo hela?
Kitabu cha nyimbo nani ana namba 20?
Huo ni upunguani wa kiroho. Na ndio maana utakuta watu siku hizi wanashindwa hata kufanya kazi ya Mungu vizuri. Makambi, mchungaji anaimba wimbo we makambi, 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 na watu wamekomaa tu, wanatoa macho tu. Sadaka ya shukrani, sadaka ya shukrani, mpaka sasa hamna. Na hao hao ambao hawatoi sadaka za shukrani siku ya Sabato, mpaka sasa hivi nguo ziko kwa fundi, wanazisubiri ili Jumamosi wapendeze. Na ukija hapa siku ya Sabato, wengine magauni yamening'inia, kanatembea hivi kama kamebana na ukuta hivi. Haya, ndugu yetu, shida ni nini? Kumbe kamekula sadaka ya shukrani na fundi hajafanya kazi vizuri. Hao hao waliokuwa wanatoa juzi vizuri, leo hawatoi vizuri. Watu walikuwa wanawahi kanisani, maadili yao walifundishwa kuwahi kanisani, lakini baada ya kupata kitu walichokuwa wanakihitaji kutoka kwa Mungu, sasa hivi wanakuja saa 5. Lakini akienda kwenye karasha kusaga mawe saa 10 usiku. Ikifika muda wa ibada kanisani siku ya Sabato saa 5. Tena anasema ngoja nisubiri wamalize lesoni yao. Halo? Lesoni imekuwa yeye hai.
Kwenye kugeuza ni kazi.
Wenye dini mbili. Maisha ya zamani wameacha na maisha ya sasa yamefanya uhalisia wa mambo ubadilike. Sikiliza, ulikuwa unasalimia sana, sasa hivi husalimii, hata ukisalimia ni kama umelazimishwa. Maisha ya zamani ulikuwa umefundishwa heshima, unakutana na dada wa Kisukuma akikusalimia mpaka goti mpaka chini. Sasa hivi tu amebarikiwa, amepata vihela kidogo hivyo. Sasa hivi amebarikiwa, kashepu kamekuja vizuri, hatusalimii. Sasa hivi ameambiwa mzuri, na aliyemwambia mzuri mwenyewe ajui wazuri hivyo. Yaani kisa kaambiwa tu wewe, yaani wewe dada ni mzuri, wewe ni pisikari kama pisikari ya nani? Yeye ni ya mchungaji. Yeye kaambiwa tu yaani wewe dada ni mzuri. Lakini baada ya kuambiwa ni mzuri, zamani alikuwa anasalimia nini? Dini aliyofundishwa aliyokuwa nayo ni kusalimia watu na kuishi na watu vizuri. Leo haishi na watu vizuri tena. Na katika hili naomba mnisikilize vizuri. Katika mambo unatakiwa ujitahidi kuwa nayo ni kuishi na watu, maana haujui moja atakaye kuuzika ni nani. Jambo la pili, atakayeishi na ndugu zako baada ya wewe kufa ni nani. Jambo la tatu, kwa wale wafanyakazi, haujui atakaye kuandikia barua yako ya kustaafu ni nani. Yaani leo vijana unaowadharau watoto hao wadogo, huenda ikawa ndio ambao Mungu amewaweka kuja kukuandikia barua yako ya kustaafu.
Hivi unaelewa nani atakayezilinda mali zako baada ya wewe kuondoka hapa katika dunia hii ya dhambi?
Ni mtu wa kuchangamka kwa
Hauwezi kujua. Kaa na watu vizuri, salimia watu. Ulikuwa mhudhuriaji mzuri wa maombi siku za Jumatano upo, Ijumaa kufungua Sabato upo, kufunga Sabato upo, yakitangazwa maombi mengine upo, lakini sasa hivi hata ratiba ya kanisa imekuwa ngumu, hauijui. Ukisema jamani, kuna kufungua ratiba maombi siku ya Jumatano, sasa ndo nani? Yaani maombi ya Jumatano amekuwa ndio. Jamani, zoezi la kwaya, unajua tuna siku za Jumanne na Alhamisi kwenye zoezi la kwaya. Zamani ulikuwa mhudhuriaji mzuri, eti sasa hivi umefungua kakibanda kanyanya kana kufanya uwe busy ushindwe kwenda zoezi la kwaya. Sasa hivi tu unauza vimtumba unavizungusha online, unashindwa kwenda zoezi la kwaya. Sasa hivi Mungu amekubariki, una kaduka kamangi kakuuza vimafuta vya kupima kijiko kimoja baada ya kingine. Sasa hivi hutaki maombi, hutaki kwenda kwaya, hutaki kujihusisha na mambo ya kanisani. Yaani tena wakikujia watu wa kanisani unasema hawa nao ni wasumbufu. Sikiliza, ulikuwa mtoaji mzuri wa zaka na sadaka, na ndivyo ulivyolelewa. Dini ya nyumbani kwenu ilikuwa ni hivyo, na ulikuwa ukielewa ya kwamba kumtolea Mungu tunatoa kwa sababu hiyo ni ibada na Mungu ndiye mpaji. Lakini sasa hivi hata mpango wa kutoa hauna, maana choyo imetawala katika maisha yako.
Hatua ya kwanza,
Nasikiliza hii, ngoja nikwambie kitu kimoja.
hatua ya pili,
Roho ya unabii katika ile kitabu cha mashauri juu ya uwakili inasema maneno haya, naomba niyanukuu.
hatua ya kwanza, pili, tatu.
Kurasa wa 99.
Ya kwanza, hatua ya kwanza,
Anasema vita yetu kubwa ni dhidi ya roho ya ubinafsi na uchoyo iliyokithiri miongoni mwa watu wa Mungu. Halo? Hiyo ni vita? Nazungumza na watu. Ni vita gani?
Halo,
Kwa ukiona watu hawatoi sadaka za ukarimu ni kwa sababu wapo kwenye nini?
nimkaribishe Lima wa Mungu.
Mmepotea. Au hii imewaingia?
Siondoke,
Au tuko mule mule? Mgeukie jirani yako,
tukitoa muda wa kwenda kupumzika,
mwambie hata kama imeingia vumilia hivyo hivyo.
dakika chache tu tutaondoka.
Yaani vita yetu kubwa ni dhidi ya uchoyo na ubinafsi. Yaani wakati mbingu zinapambana sisi kuushinda ubinafsi, shetani anapambana kuongeza ubinafsi. Na ndio maana nabii wa Mungu anasema, nilionyeshwa kuwa hakuna upungufu wa mali miongoni mwa Waadventista wanaotunza Sabato. Hakuna upungufu wa mali. Sikiliza. Sasa hatari yao kubwa ni kujilundikia mali, kujilundikia mali. Wengi hujiongezea taabu na shughuli, wamelemewa. Matokeo ni kuwa Mungu na mahitaji ya kazi yake karibu yanasahauliwa. Halo? Yaani shetani amewaludikia vitu kiasi ambacho wanasahau kazi ya nani? Anasema watu wa namna hii wamekufa katika hali ya kiroho. Si unajua kabla hujafa kimwili unaanza kufa kiroho kwanza? Halo? Na ukiona umekufa kiroho, jua kifo cha kimwili hakiko, kiko tu hapo somewhere kinakujia. Kwa hiyo anasema umekufa kiroho. Anasema mali nyingi miongoni mwa watu wetu inaleta uharibifu kwa wale wanao ng'ang'ania, kwa wale wanaoing'ang'ania. Anaendelea kwa kusema uchoyo ni dhambi ya ulimwengu, imekuwa dhambi ya kanisa iliyoenea.
Kambi la husma za watoto 2023 Juni.
Imekuwa dhambi iliyoenea ndani ya kanisa la Mungu, uchoyo. Lakini uchoyo huu unapoendelea unakuwa na matunda yake, unakuwa na matokeo yake, unakuwa na shida zinazotokea baadaye. Sikiliza, yani matunda ya uchoyo ni haya. Sikia, kama ulikuwa na wajibu wa kanisa Kama ulikuwa na kazi kanisani, unaanza kukataa kazi kanisani, unaanza kukataa wajibu uliopewa, unaanza kushindwa kutumia vipawa ambavyo Mungu amewekeza ndani mwako, unaanza kuzuia Roho Mtakatifu asimwagwe katika maisha yake, kunaanza kuwa na mito mingi ya uchangishaji ndani ya kanisa. Hivi unafikiri wachungaji wanapenda kila siku kusimama kuchangisha hapa? Eti. Lakini kama watu wangekuwa waaminifu wa kutoa zaka na sadaka katika uaminifu na ukamilifu wake, bajeti za kanisa zingekuwa zinakava mambo yote. Lakini unakuta mtu ambaye ni Mwadventista Msabato, tena aliyelelewa katika dini iliyo safi na dini iliyo bora, leo anadiriki kuchukua bahasha na fedha, anaandika eti tena anasema zaka tu kwenye bahasha, anasema zaka tu, hata aibu hana. Na hiyo imefanya watu wa Mungu wanahangaika, tufanyeje? Kama ni makanisa hayaendi, shughuli haziendi, watu wameridhika na hali walizonazo, tufanyeje sasa? Machangizo yanaitishwa. Lakini nataka niwaambie, huu sio mpango wa Mungu watu wake kuanza kuwa na machangizo kanisani. Ni mpango wa shetani ya kwamba machangizo yawe mengi, watu wachoke, wakate tamaa, warudi nyuma, na anaweka roho ya choyo ndani mwao ili washindwe kurudisha kilicho cha Mungu. Sikiliza, matunda ya uchoyo huzuia ukuaji wa tabia ya Kikristo. Mtu anayeacha kutoa anaacha kukua. Hivi imekaa vizuri hiyo? Yaani ukiona umefikia hali ya kushindwa kutoa vizuri, basi hata ukuaji wako unahafifika. Maana wanaotoa ndio wanaokua. Nataka nikusomee nukuu mbili mpaka tatu, alafu nitamalizia hapo katika mchana wa leo. Anasema uchoyo ni doa baya. Hebu tafakari kwa makini. Mungu, hii ni mashauri juu ya wakili, ukurasa wa 22. Mungu hawezi kutupa nyongeza ya mbaraka ya kiroho au pesa mpaka tutakapotumia kile ambacho ameshatupatia mikononi mwetu. Halo? Halo? Nyie mnaolala, kumbukeni kuomba ombi la kwanza kabla hamjalala. Yaani mwambie Mungu, sasa kwa kweli namwacha mchungaji aendelee kuzungumza mwenyewe, nibariki ninapopumzika kidogo kwa jina la Yesu, amina. Nawakumbusha tu. Nawakumbusha. Anasema Mungu hawezi kutupa nyongeza ya baraka ya kiroho au pesa. Yaani utakosa vya kimwili na utakosa na vya kiroho tutakapotumia kile ambacho ametupatia mikononi mwetu. Anasema kwa sababu akiongeza mibaraka zaidi kwa watu wake atakuwa anawaongezea uchoyo na kuporomoka kiroho. Halo? Yaani kuna watu wako hapa, uko na mradi ule ule miaka 20 iliyopita. Kamradi kanyanya hakakui, kamebakia pale pale. Katenga kamoja ndo hapo unauza, hakakui wala hakafanya nini? Maana Mungu anaona akikuongezea, yani hapo tu umeshindwa kumtumikia Mungu. Anajua akikuongezea atakuongezea choyo na atakuongezea utaporomoka kiroho. Lakini anasema Kristo hata mruhusu mtu mwenye choyo kuingia katika makao ya mbinguni. Hilo neno ni zito sana. Hebu tupungiane mikono wale wachoyo wote. Anasema huyu Kristo hata mruhusu mwenye choyo yoyote kuingia wapi? Hakuna mtu mchoyo atakayeingia kupitia milango ya lulu, maana kutamani ni sawa na kuabudu sanamu. Ngoja tuiache hiyo, twende kwenye nukuu nyingine, ukurasa wa 19. Mawakili juu ya mashauri juu ya wakili. Anasema hakuna atakayeingia mbinguni ambaye amechafuliwa na doa baya la uchoyo.
Maana yake Mungu anataka tupone. Nazungumzia dini ngapi? Tupo kanisani na tunaonekana ni wazuri, tunaimba Kristo wa neema yote, imbisha mioyo yetu, twenenda Sayuni. Sasa sijui ni Sayuni ya Katoro, mimi sielewi. Lakini tumekaa kanisani, tumeridhika, tunasikiza neno la Mungu na tunaonekana kama watenda neno. Lakini kiuhalisia kazi ya Mungu inakwama mikononi mwetu. Tunaonekana ni Wakristo, lakini ndani, dini ya ndani haimo. Anasema wenye doa ya choyo Mungu hataruhusu waingie katika makao ya mbinguni. Anasema hivyo Mungu anatuangalia sasa kwa vile ambavyo ametukabidhi, ili kwa jinsi tunavyovitumia tuonyeshe kufaa kwetu kuaminiwa kwa utajiri wa milele. Kwa hiyo ukiona Mungu kuna kitu amewekeza mikononi mwako, hicho kitu anataka kukuangalia kama utafaa kwa ajili ya uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukishindwa kukitumia vizuri, maana yake ni kwamba hawezi kukuongezea baraka moja za kiroho, lakini mbili za fedha na mali. Maana anajua akikuongezea utazidi kuwa mchoyo na matokeo yake utaporomoka kiroho. Nukuu ya mwisho ninapoenda kumalizia, ukurasa wa 20, mashauri juu ya wakili. Anasema wakati mwingine Bwana kwa msaada wa huruma zake. Bwana kwa msaada wa nini? Nazungumza na watu. Nazungumza na watu. Bwana kwa msaada wa nini? Anatusaidia kwa huruma. Sikiliza, kwa huruma zake huruhusu shida kumkabili mtu aliye na ubinafsi, ili kumsaidia endapo atasikia sauti yake, kumtazama Kristo na kuutafuta upendo wake. Mama White anaendelea kwa kusema Bwana anaruhusu mateso. Anaruhusu nini? Huyu Bwana. Na misiba na nini? Kwa njia, kwa ajili kuwajia wanaume na wanawake, ile kutuita kutoka katika hali yetu ya kujipenda nafsi
Katika mifuko yao
na kutuamsha kushiriki tabia yake ya upendo, upole na huruma.
wafanyakazi wa nani? Wa Rusi.
Kwa hiyo kuna watu hawatoi zaka na sadaka wakiamini ya kwamba wamemwibia Mungu, lakini wakati huo Mungu anaruhusu magonjwa, anaruhusu shida, anaruhusu misiba ndani ya familia zao, ili zile fedha badala ya kuzitumia wanavyoona wao, wazitumie huko.
Kwamba somo letu linasema rafiki wa Mungu ni nani?
Sasa jema ni lipi? Uzitumie kwa shida ama uzirudishe kwa mwenye nazo?
Nasemaje?
Ufunuo 3:19 na 20, Biblia inasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi.
Sema rafiki wa Mungu ni nani? Sasa watu hawa wakiwa
Basi uwe na bidii ukatubu.
kidugu, lakini kusema kidugu kwamba
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
anampeleka
Tamanio langu katika mchana wa leo ni kwamba Mungu atusaidie mimi na wewe tuweze kuishinda choyo, lakini tuweze kusimama imara katika maadili ambayo yamewekezwa kwetu na wazazi na walezi na jamaa na ndugu na marafiki. Tuweze kuyahifadhi yale maadili mazuri ambayo ni kwa ajili ya kazi yake, ni kwa ajili ya kutusaidia sisi kukua kiroho, ni kwa ajili ya kuonyesha upendo wa Kristo katika maisha yetu, ni kwa ajili ya kushare imani tulionayo na watu wengine. Na mchana wa leo ninatamani kuona wale watu ambao wanasema, Mungu, nahitaji unisaidie. Huenda kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho nimekitenda na muonekano wangu, tabia yangu haijaakisi tabia yako halisi. Nimeendelea kuishi maisha, lakini ndani ya moyo wangu nimekuwa na dini ambazo zinaonekana kuwa mbili.
Leo naonekana A, kesho naonekana B. Mungu, ninataka unisaidie, ninahitaji uniwezeshe, ninahitaji unipiganie, ninataka uendelee kusimama nami ili yale maisha ya awali niliyoyapata kwa wazazi wangu ndiyo yaendelee kuwa maisha ya kukuwakilisha wewe popote niendapo. Mtu wa namna hiyo, naomba usimame pale ulipo. Tunapoenda kufunga, endelea kuzungumza ndani ya moyo wako. Pastor Brian anapokuja kuomba, endelea kufanya maamuzi ya dhati ya kwamba kama kuna namna ulikuwa haujaenenda sawa, Mungu akusaidie na anisaidie pia, ili tuweze kupona juu ya hilo.
Basi Baba yetu, tunakushukuru sana mchana huu wa leo kwa vile ambavyo unamtumia mtu kunena nasi watoto wako. Asante kwa ujumbe huu mkubwa sana kwetu. Hata watoto wako hawa wamesimama ni vile wameisikia sauti yako. Ninajua kupitia ujumbe huu kila mmoja kuna namna anakulilia ili ukaweze kubadilisha tabia na mwenendo wa maisha yake. Mchana huu wa leo, ikiwa kuna kitu tunachostahili zaidi ni kusamehewa. Tusamehe sana.
Amen.
Ninaomba tupatie hata nguvu ya Roho wako Mtakatifu, ila kila tunapotembea, hata tunapoanguka, Roho wako akatukumbushe wapi tunapaswa kurudi.
Amen.
Ninajua leo wamekuja watoto wako wakiwa na mambo mengi sana. Hata wengine wako hapa lakini wanaumwa. Wengine wako hapa wanajihisi kukata tamaa. Wengine wako hapa maisha yao hayaeleweki. Ninakusihi kwa sababu wewe ni Bwana mpaji, mtendaji wa mambo makubwa kwenye maisha ya watoto wako. Ingekuwa heri leo ukatujibu tena maombi yetu.
Amen.
Kwa kila haja ya mwanao Bwana ukakutane nayo. Tunayo furaha kuona jioni tena utazungumza nasi kupitia mtoto wako. Hivyo mpatie neno la kutuambia wakati wa jioni. Kwa Kristo, amen.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana.